Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mimi ni banda kama la Ujugu lile la Buza, kwa sababu mimi kuna kitu nakifanya, hicho kitu ndio biashara yangu. Kwa mimi siwezi kwenda kujumua simu, mimi ndo simu yenyewe. Kwanza vijana raia wa kawaida nao wameingia kwenye mkumbo huo, wanataka kuishi kama na wenyewe ni macelebrity. Yaani kwa sababu tu anaonekana Insta na nini, hawataki kazi, wanapiga vizinga hujawahi kuona duniani. Lakini Ujugu alianza banda, sasa hivi ana endorsement mbalimbali huko kwenye mambo ya kubeti huko. Wanaitwaje wale watu wa kubeti?
PMBet, NBC Bank,
PMBet. Anafanya mambo ya kubeti. Mimi nimeokoka, mimi sitangazi matangazo ya betting, japo wamenifuata wengi. Lakini mimi dini yangu hairuhusu au ya pombe, sifanyi hizo biashara. Lakini Ujugu anafanya hiyo, NBC Bank anafanya, Asas, Boni Yai.
NBC Bank, Boni yai mayai.
Wewe fikiria mpaka mtu anauza mayai balozi Ujugu. Hii yote ni kujiongeza, na sio kwamba labda wakina Boni walimfuata, yeye mwenyewe anapeleka proposal, bana brother, mimi naweza nikaongeza kitu hapa. Wanaangalia anaongeza. Leo hii kuokota okota MBet, Boni Yai, Asas, NBC amewekeza hapa. Hivi ndivyo vijana tunatakiwa kufanya. Lakini haya yote yamewezeshwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sahihi kabisa.
Vijana wanaweza kufanya kazi kwa uhuru na kujiongeza kwa sababu nchi yenyewe, sera ya nchi inaruhusu. Sera ya nchi ingekuwa iruhusu, usingeona haya mambo haya yanatokea. Vijana wangekuwa, kuna wakati hapa vijana walikuwa na njaa kiasi kwamba miaka 5 6 nyuma, Ujugu huyu ukimpa biskuti za mtoto hazifiki, anakula njiani. Hali ilikuwa ni tete, kila unachofanya akiendi. Lakini tangu ameingia rais huyu wa awamu ya 6, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, leo unaona kila kijana yuko mtaani anahangaika. Sio Ujugu tu, vijana wengi waoni mtaani. Nenda China. Mimi nimekwenda China. Nimefika China nimekuta Watanzania kama wako Kariakoo. Hivi kila mtu anafanya biashara. Kwa nini? Kwa sababu nchi yetu imefunguka na sera ya rais wa nchi na serikali yetu kwa ujumla inaruhusu vijana, hata kama unapambana kwa udogo, lakini ukosi riziki. Kwa hiyo unaona leo Ujugu from Buza to Kinondoni Mwananyamala ni hatua kubwa. Hii ni big achievement. Yaani amefanikiwa parefu. Na kama alivyosema Haji, leo tumeanzia hapa, lakini mwaka mmoja unaokuja naamini Ujugu atakuwa mbali.
Inshallah.
Karibuni kwa mengine sasa.
Jimmy, wiki mbili zilizopita ulitangaza kutoka Chadema kurudi CCM.
Yeah. Yeah.
Kwenye harakati za 2015 2020 mlikuwa mnahesabika, ulikuwa wewe na Mitego, Shamsa Ford na baadhi ya wasanii wengine wakina Roma 20.
Tulikuwa 20.
Wewe peke yako umeamua kurudi, wakina Shamsa walirudi 2020. Wewe umeamua.
Hawakurudi. Shamsa hakurudi. Shamsa ulikuwa tu uoga wake wa maisha. Alikuwa hawezi kusimamia anachokiamini. Alikuwa bado ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ila unajua huku duniani yani watu wanaishi kimawenge mawenge. Ila juzi ndo amerudi rasmi. Tuendelee ndugu mwandishi.
Swali langu ni kwamba wanasema kwenye mitandao kwamba wasanii wengi mnaoenda CCM mnanunulika.
Nimenunuliwa.
Je, wewe umeenda CCM kwa mipango yako au kama wanavyosema kwenye mitandao?
Kwanza nikwambie kitu. Kwenye hotuba yangu nilieleza kwa nini tulikuwa hatuungi mkono serikali ya CCM. Kwa sababu kwanza sisi tulikuwa tunapigania maendeleo, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, tume za uchaguzi ziwe huru, maendeleo ya nchi kwa ujumla. Haya ndiyo mimi nilikuwa nayapigania. Na brother, nataka nikwambie moja kati ya watu waliowatesa sana CCM ni mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa siamini kabisa katika CCM. Ndio maana hata juzi nilivyoenda CCM kila mtu ameshangaa. Kwa nini? Kwa sababu shekhe, mimi ni Mnyakyusa. Mimi siwezi kukwambia Pepsi ni bia. Bia ni bia, Pepsi ni Pepsi. Ulikuwa ukifika kwenye peji yangu, ukipita kwenye peji yangu, ukifika muda wa kumkosoa rais na serikali yao, nilikuwa nawakosoa. Wenzangu, Jimmy bana wewe, niambia vipi? Mimi hivi ndivyo ninavyoona. Lakini huyu mama Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia kwa mara ya kwanza kwa muda mfupi, maendeleo yaliyoko kwenye nchi yetu hayajawahi kufanyika kwenye kipindi kifupi kama hiki. Leo hii tunazungumzia SGR. Nimeisema kwenye hotuba yangu juzi. SGR huyu mama aliikuta iko chini ya 50%. Haikufika 50% ndani ya kipindi cha miaka 3. Leo shekhe, Wanyakyusa wana msemo mmoja anasemaga tufikire tukali, yani unaenda mbali.
Leo Mnyakyusa kwambia tufiki, naambia yeye tulipa Dodoma. Yaani ukisema tu tumefika wapi, umeingia kwenye sijara, uko Dodoma umefika. Kwa muda masaa 3 unatoka Dar unaenda Dodoma, unarudi. Unaweza ukaenda Dodoma mara 3 kwa siku. Lakini tumeona miundombinu ya barabara, tumeona mabweni, tumeona namna mashule yalivyoongezeka, vituo vya afya, hospitali za kanda na wilaya. Mimi ni mwehu kiasi gani niendelee kusema napinga? Yaani kupinga ni kusema huyu mama hajafanya kazi. Haiko hivyo. Kwa hiyo mimi nimejiunga CCM. Utanunuaje mimi? Yaani wewe unanunuaje? Shekhe, mimi nafanya sinema. Na kwa nchi hii ya Tanzania huwezi kutafuta watengeneza sinema watano ukalikosa jina langu. Napata hela nyingi kwenye sinema zangu. Mimi nimefanya vizuri, nimeleta mageuzi makubwa kwenye industry ya filamu. Ni mimi niliandika masinema kama Ndondo uliyemchokoza Kaja Kimenuka, masirizi kama Panguso. Nchi hii series gani imewahi kufanya vizuri kuliko Panguso? Ni mikono yangu, napata riziki yangu. Leo hii unapozungumzia, kwa mfano nikwambie, kwa mfano Twitter. Twitter huwa hawajisogezi sana watu wa Bongo Movie. Lakini leo ukienda Twitter, memes zote anatajwa Mjomba Lusajo, kile nakifanya kwenye Jua Kali. Nitajie mwigizaji mmoja wa sinema ambaye yuko kwenye series sasa hivi tunavyozungumza, ziwe series za Azam ama za DSTV, anaye trendi kuliko mimi, anaye trendi kuliko Ankoru. Nitajie mmoja. Wote nimekanyaga, nimetupa kule. Unaninunuaje yani? Mimi sijanunuliwa na nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu kile ambacho nilikuwa nasema hakipo kwenye nchi, huyu mama huyu daktari amekifanya. Sasa kama unabisha wewe utabariki kuwa mchawi tu, kwa sababu kila tunachosema leo hii, brother, nimezungumza juzi, Chadema walikuwa na wafungwa wengi magerezani, wafungwa wa kisiasa. Huyu mama amewatoa, amebaki mtu mmoja tu mwenye kesi, mmoja tu. Wafungwa wote wako nje. Nani anaweza kufanya hayo? Wakina Lissu hao wanaopiga kelele walikimbia, leo wako kwenye nchi hii. Wakina Lema walikimbia, leo wako hapa na wameanzisha tone tone. Na mimi nataka niwaambie Chadema kupitia hii tone tone walioianzisha, hii tone tone wenyewe wamesema ni kamchango. Kuna kitu kinaitwa no reforms no election. Hii ni vile nyinyi watu wa nje hamwezi kuelewa lengo la huu mpango. Chadema hakuna mia. Wamemtukana Mbowe, Mbowe alikuwa anatoa hela zake mfukoni kuendesha kile chama. Tajiri anuniwi. Wamemtukana Mbowe, sasa hivi mia hawana. Nini kimetokea? Wameshindwa kuandaa baraza kuu, hawana hela hata ya ukumbi. Mkutano wa juzi pale ulispendi milioni 700. Milioni 700. Chama kilichangia milioni 300 tu. Nyingine zote alitoa Mbowe mfukoni mwake. Hawana hela. Kwa hiyo wanachokitaka, wanataka kususia uchaguzi ili wawaambie wananchi na wanachama wao kwamba hakukuwa na uhuru. Wakati CCM, serikali iliandaa huu mfumo wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi na tume huru, na viongozi wa vyama vya siasa wote walishiriki kutoa maoni yao. Wametoa maoni yao, vitu vimebadilika. Saizi hawana mzigo, wanasema no reforms no election, ni kususia uchaguzi. Sasa kupitia hii tone tone walioileta, sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuko tayari kuona Chadema hawashiriki uchaguzi huu. Hiyo tone tone na sisi tunaenda kuchanga. Hii sio mara ya kwanza kuwachangia Chadema. Mtakumbuka miezi minne mitano tu iliyopita Tundu Lissu amechangiwa fedha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili kwenda kutengeneza gari yake. Hamkuwepo? Si mliandika nyinyi waandishi? Kwa hiyo tunakwenda kuwachangia hata hii tone tone, wakose sababu. Tunataka wakati tunawapiga tuwapige na wananchi wajue hawa wamepigwa. Yaani mtu aseme sisi hakuna kususa. Na tunamwambia msajili wa vyama vya siasa, chama kinachosusa uchaguzi kifutwe. Kwa nini? Kwa sababu leo hii Simba tarehe 8, kwa sababu Simba anamuogopa Yanga, wote mnajua, amekandwa goli 9 mechi 4 mfululizo. Akisema tarehe 8 siingizi timu, TFF watachukua hatua. Maana yake Simba ina uwezo wa kuondolewa kwenye haya mashindano. Sasa Chadema wasiposhiriki uchaguzi, tunamwambia msajili wa vyama vya siasa afute hiki chama. Kitakuwa ni chama cha wahuni. Chama cha wahuni. Kwa nini wanaogopa kwenda kwenye uchaguzi? Wamegawanyika. Kuna kundi kubwa sana la Mbowe na kuna kundi kubwa la Tundu Lissu. Kwa hiyo hawa watu wa Mbowe ndio wanaosisitiza kwamba nyie mlisema Mbowe ni regerege, mlisema Mbowe anafanya maridhiano na serikali. Kama anafanya maridhiano na serikali, manake huyu ameonja asali. Wamemuita a billionaire Freeman Aikaeli Mbowe, eti amelamba asali. Utamlambisha asali gani Mbowe wewe? Mbowe ni tajiri wa kutisha. Kuna asali gani ya kumlambisha? Ni matusi tu na kukosa shukurani. Sasa hili kundi la Mbowe linawaambia hawa kundi la Lissu, nyie si mmesema Mbowe amelegea? No reforms, no election. Ndio unaona wakina Yeriko Nyerere muda wote wametoka hadharani. Wanaposema vile wanataka kumuona Tundu Lissu. Je, ulikuwa unataka kuwa kiongozi kwa kumchafua Mbowe ama uliokuwa unasema unamaanisha? Sasa wakisusa uchaguzi huu, msajili afanye kazi yake, lakini Watanzania waelewe kwamba hawa watu hawajajipanga, hawana uwezo wa kushika dola. Tutawapiga hawa mpaka siku Yesu anarudi.
Tumalizie Jimmy kwenye michezo kidogo.
Wewe una swali la michezo ama hilo? La michezo. Twende huko.
La michezo. Ngoja niulize.
Twende ndugu yangu.
Jana tumemwona msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally akizungumza.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.